Kwa hivyo umeambiwa fasihi ni sanaa ambayo inawasilishwa kwa jamii. Tukisema sanaa ina maana kuwa ni imeumbwa ili kuwasilisha kwa jamii. Yaani ni sanaa ina maana kuwa ni imetokana na ubunifu wa binadamu. Ubunifu ni kwa Kiingereza unaita creativity. Kwa hivyo imetokana na ubunifu wa binadamu, ameibuni ili kuleta mawasiliano katika jamii. Kwa hivyo imebuniwa na binadamu na kuwasilishwa kwa jamii. Hiyo ndio fasihi. Unabuni, kama unabuni wimbo wako, alafu unawasilisha mbele ya watu. Pia unaweza kubuni nini? Uchoraji, unachora kitu ambacho kinafurahisha kuangalia, alafu unawasilisha kwa jamii. Kwa hivyo ubunifu wote ule, uwe ni kuchora, uwe pia wakati watu wanatengeneza chungu, unafinyanga, unasema unafinyanga chungu. Fasihi, sifa za fasihi simulizi unajua vizuri. Kwanza lazima iwe na athira. Lazima iwe na athira. Athira nilikwambia ni wasikilizaji. Lazima iwe na athira. Iwapo unatamba hadithi, lazima kuwe na wale wasikilizaji. Pia lazima kuna utendaji. Utendaji lazima wakati ambapo unawasilisha fasihi, iwe ni kitendawili, iwe kwa hapa mbele unaelezea watu soga, lazima kuwe na utendaji, ni lazima utumie viziada lugha. Unatumia viungo vya mwili. Unaweza kuwa iwapo pale kuna wimbo unaucheza. Fasihi simulizi ni mali ya jamii. Na ndio maana unatoa inapokezwa kutoka kizazi kimoja. Ni mali ya jamii, tunasema hivyo kwa sababu kuna mtu anaweza kusema hii hadithi ni yake, au unasema hii methali ni mimi nilitunga. Hapana. Ni mali ya kila mtu. Nani alitunga asiyesikia la mkuu huvunjika nguu? Ni jamii kwa jumla, si ndio? Ni kila mtu. Huwezi kusema kama kitabu hiki kimeandikwa na huyu, unasema ndiye aliandika kitabu. Iwapo unapeana hadithi unaweza kusema hii hadithi ni yangu. Hapana, si ulisikia mahali ukakuja kuitamba. Au ulitambiwa mahali fulani, au wewe mwenyewe ulisikia mwingine na ukaigeuza ikawa kama ile yako. Pia lazima ushirikishe athira. Katika fasihi simulizi lazima ushirikishe athira wakati unaiwasilisha. Iwapo unawasilisha wimbo, athira inashiriki vile. Unaona vile wanasiasa wako pale mbele, mtu anakuja kuimbia wimbo. Sio unaona wanatoka pia wanacheza na wanapeana pesa, si wanashiriki? Katika wimbo. Iwapo wewe unasikiliza wimbo, si hata wewe una wimbo ule wimbo. Wewe una wimbo, lazima ushirikishe wale wasikilizaji. Pia nimekueleza lazima kuwe na yale matendo. Na nimekwambia matendo na viziada lugha. Viziada lugha nimekwambia ni unatumia mikono kama vile natumia. Unaweza kutumia macho. Kuna vile ukifinya macho mwanamke anakwambia we. Kuna vile ukitumia kidole fulani watu wanasema we tabia mbaya, tabia mbaya. Kwa hivyo hivyo ni viziada lugha. Hivyo viko katika fasihi simulizi. Umuhimu wa fasihi simulizi kwanza, inaelimisha jamii kwa kutumia tuseme methali. Inaelimisha jamii kwa kutumia methali. Ukiambiwa polepole, haraka haraka ina baraka, tunaambiwa polepole, inakufunza. Pia ni njia ya kuendeleza historia, inaendeleza historia wakati ambapo unafunzwa kuhusu wale majagina wamekuwa katika jamii zetu. Kama Luanda Magere, unaona vile watu walikuwa na nguvu, unafunzwa. Unaendelea kuhifadhi ile historia. Pia unaendeleza lugha. Wakati ambapo kuna wakati mwingi unaona watu wanaambiwa watamke maneno kwenye televisheni, si ndio? Au kwenye mtandao. Vinaitwaje? Wakati watu wanaambiwa watamke sentensi na hawawezi kutamka. Zinaitwaje? Ni mfano wa kipindi hicho, ni kipindi, si ndio? Katika kipindi hicho watu wana hizo wanaambiwa zinaitwaje? Tongue twisters zinaitwaje kwa Kiswahili? Vitanzandimi. Vitanzandimi. Wakati unaambiwa utamke vitanzandimi, si unakuza lugha? Na vitanzandimi viko katika fasihi simulizi. Pia kuna kule kufikirisha, inakufanya ufikirie. Umepewa kitendawili, lazima ufikirie ndio upate nini? Jibu. Kuna mafumbo unaambiwa fumba. Fumbua, fumbua lile fumbo, lazima. Kwa hivyo inakufanya inakutia makali kwenye bongo, unaweza kufikiria kwa haraka. Pia wakati mwingine unaweza kusikiza hadithi unafurahia, ndio tunasema kuchangamsha, kuburudisha. Unasikiza wimbo unasikia nafurahia. Huu wimbo si unakuja hapa kusikiza nyimbo Jumamosi, si unafurahia? Iwapo mtu anaimba pale, sasa mnapaswa kuwa watu wanawasilisha nyimbo zao pale. Ndio unachangamka sasa, hiyo ndio fasihi simulizi. Huo ni umuhimu mmoja wa fasihi simulizi. Pia ni kuleta kule kuelewana katika jamii. Watu wanaelewana, wanashirikiana, kwa sababu tukisema kesho kidato hiki cha pili kitawasilisha nini? Maigizo hapa mbele ya wanafunzi wengine. Si unaona mara moja mmeshirikiana. Lazima muelewane ndio mwasilishe. Kwa hivyo nasema inaleta watu pamoja. Lazima muelewane, huyu ndiye atakuwa kiongozi, huyu ndiye atakuwa mhusika yupi, huyu atafanya nini? Mnakuja pamoja, mnaweza kuelewana na pia inaendeleza lugha. Fasihi simulizi inaendeleza lugha wakati ambapo unajifunza baadhi ya tamathali za usemi na unazitumia wakati wa mazungumzo. Kwa hivyo nilikuwa nimekwambia uchore jedwali pale. Umechora jedwali? Si pale juu kuna fasihi simulizi. Wakati unaulizwa tanzu za fasihi simulizi. Tanzu za fasihi simulizi ni zile branches. Unaziona pale? Ni ngapi? Tanzu za fasihi simulizi zimeandikwa pale. Si sita. Wakati wote ukijua tanzu za fasihi simulizi ni hizo. Kuna mazungumzo, maigizo, hadithi, ushairi, semi na ngomezi. Useme hata hadithi simulizi, sema tu hadithi. Mimi huwa nasema hadithi, semi, mazungumzo, maigizo, ushairi na nini? Ngomezi. Katika ngomezi, ndani ya ngomezi kuna ile fasihi. Unaona unasikia kuna fasihi ya ngoma katika ngomezi. Katika ngomezi utapata vitabu vingine vinasema kuna nudhuma, ndio ndani ya nudhuma kuwe na nyimbo na lakini hapana, ni sawa, sema tu ngomezi. Kuna ngomezi pale. Kisha kutoka pale ukiwa na zile tanzu, kuna vijitanzu, vitanzu, vijitanzu. Tunaona viko pale chini. Katika mazungumzo unapata kuna malumbano, ulumbi, soga na mawaidha. Katika maigizo kuna michezo ya jukwaani, majigambo, vichekesho, miviga, unyago, jando. Katika hadithi kuna hadithi za kibunifu na zile za kihistoria. Za kibunifu kuna ngano, mbazi, istiari, hurafa, hekaya, ngano za mazimwi. Katika zile hadithi za kihistoria kuna shajara, magani na tariki. Tukienda katika ushairi unapata kuna magani, tendi, rara, tondozi, ngonjera, sifo, nyimbo. Katika semi unapata kuna methali, lakabu, vitendawili, vitanzandimi, nahau, misemo, mafumbo na misimu. Na ngomezi tu ni unaambiwa pale kuna maigizo ya ngoma, lakini huwa tunaita fasihi ya ngoma. Ni fasihi ya ngoma kwa sababu ukiangalia katika jamii zetu kuna wakati ambapo hakukuwa na simu, hata hakukuwa na barua. Kwa hivyo watu walikuwa wanawasiliana kwa kutumia ngoma. Iwapo kuna hatari fulani unasikia kuna mtu amepiga ngoma na kuna maadhi fulani ambayo ametumia, ndio tunaita ngomezi. Pia tutasoma hayo. Kwa hivyo nataka tueleze kila moja moja, songa, bazi. Kwa hivyo andika tarehe.
Fasihi ni sanaa ambayo hutumia lugha kwa njia ya kipekee na kuwasilishwa kwa jamii kwa kusudi la kujitathmini mahali tofauti tofauti. Binadamu huathiriwa kwa namna fulani kutokana na au simulizi mbalimbali za kifasihi. Fasihi ina dhima nyingi, zifuatazo ni baadhi ya muhimu. Kioo cha jamii, huwezesha jamii kujiangalia ili iweze kutathmini hali yake.
Kuwepo au kukosekana kwa mafanikio. Huielekeza jamii kuimarisha yafaayo na kuyadunisha yasiyofaa.
Katika utamaduni wake,
Mila, dini, siasa, uchumi na lugha. Huchunguza athari za
ya jamii husika na zingine.
Hupendekeza masuluhisho ya migogoro katika jamii. Huburudisha. Fasihi simulizi ni fasihi ambayo msingi wake utanzu huhusisha mapokeo ya kuongea. Fasihi simulizi ni fasihi ambayo msingi wake ni unenaji. Utanzu huhusisha mapokeo ya kiunenaji, aghalabu utendaji. Katika kuhifadhi imebidi kuchukua kwenye ukumbukumbu maandishi. Katika video au wima na vifaa vingine vya kisasa. Sifa za fasihi simulizi. Fasihi simulizi hujumuisha kuwepo kwa tungo ambazo huweza kusimuliwa, kuimbwa au kuhitaji
Kuwepo kwa hadhira ili kushiriki katika utendaji wa kuuliza maswali,
kupiga makofi, kulia ama kucheka, kutegemea jinsi
fanani anavyoshiriki katika maelezo yake.
Kuwepo sehemu maalum ya utendaji.
Kwa mfano, hadithi zilizaliwa katika sehemu maalum na sehemu zao za kufanyia.
Hii ni mali ya jamii nzima na urithisho kizazi kimoja kingine. Hakuna anayeweza kudai kuwa utanzu wowote wa fasihi simulizi ni wake. Huenda na wakati na mazingira.
Hadithi fulani inaweza kutumiwa katika mazingira fulani na pia inaweza kutumiwa katika mazingira mengine kwa njia tofauti.
Ina mwingiliano wa tanzu mbalimbali.
Mwingiliano huu huwa katika sanaa za maonyesho na muziki hivi kwamba mfanani alipotumia mwili na kutenda vitendo fulani kama vile kubadili sauti ili kuonyesha hadhira yake na kuifanya ichangamke.
Kuwepo na utendaji ambao hushirikisha hadhira na fanani kwa wakati mmoja. Kuonyesha baadhi ya matendo kwa kutumia viungo vya mwili au ziada lugha vingine kucheza au kuimba. Umuhimu wa fasihi simulizi: huelimisha jamii. Maudhui yanayobebwa na tanzu ya fasihi
Methali na hadithi huwaelimisha watu kuhusu jamii. Ni njia ya kutunza na kuhifadhi historia ya jamii. Kuwepo kwa
Haya, tufike pale, tufike pale.
Barua rasmi huhitajika kuwa na sifa zifuatazo: anwani ya mwandishi na tarehe huwa upande wa kulia. Anwani ya mwandikiwa huwa upande wa kushoto. Mtajo, kwa mfano, bwana, bibi. Matumizi ya bwana au bibi yanategemea jinsi yanayoandikiwa. Ikiwa una uhakika ni mwanamke, basi tumia bibi au kifupi bi. Ukiwa ni mwanaume tumia bwana, kifupi. Kiini, lengo la barua. Mintarafu, kuhusu, ya, yahusu. Maelezo, sehemu hiyo ya mwili wa barua. Hitimisho, hutumiwa maneno kama wako mwaminifu, wako mtiifu. Tia sahihi barua yako. Andika jina lako kikamilifu chini ya sahihi. Kuna aina tofauti za barua rasmi. Kwa mfano,
Barua ya kuomba kazi,
mwaliko katika barua ya kutaka kujua jambo au maelezo, barua ya kulalamishi, barua ya kutoa maagizo kuhusu bidhaa.
Haya, tufike pale. Nilikuwa nataka tusome kwa sababu ya mtindo wa barua. Wakati unaandika barua rasmi, sitaki ule mtindo wa mshazari. Unaona ule mtindo wa kwanza mshazari? Nataka mtindo wa wima. Unaona mtindo wa wima? Sehemu ya ba. Anwani zote huwa wima. Aya za barua hii hutenganishwa kwa kuruka mstari mmoja na huanzia pambizoni. Kuna aina mbili za mtindo wa wima. Nataka utumie mtindo huu wa wima. Mtindo huu wa wima wa kwanza ambapo kuna anwani ya mwandishi na tarehe. Si kuna anwani ya mwandishi upande wa kulia? Na lazima ziwe katika mstari, si unaona hapo mstari mmoja na tarehe. Ndio ile upande wa kushoto uwe na anwani ya mwandikiwa. Iwapo kuna anwani ya mwandikiwa, umeambiwa pale unaruka mstari mmoja ndio uandike nini? Mtajo. Mtajo si ni bi au bwana. Kisha unaenda kwa unavuka tena mstari mwingine ndio uandike nini? Kiini. Kisha tatu unaandika aya ya kwanza, unaruka tena mstari, aya ya pili unaruka mstari, aya hivyo hivyo unaruka mstari. Na kabla hujaandika hitimisho unaruka mstari. Na angalia, wakati unaandika ile hitimisho. Unaona hitimisho? Ni pale unatumia wako mwaminifu wako. Unaona iko upande wa kushoto. Sasa zote utakuwa unaandika upande wa kushoto. Nikipata umeandika barua. Umeandika pale hitimisho upande wa kulia tutakosana. Nataka mtindo huu wa wima.